Naam, ndio mada yetu ya leo, na mwanahabari wetu alikuwa katika kaunti ya Nyeri kupata kauli zaidi wiki mbili baada ya kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya katika hekalu ya Mukurwe wa Nyagathanga. Hisia tofauti zimetolewa na leo tumetaka kusikia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri kuambatana na yote ambayo yanafanyika. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki alipata kuzungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na bila shaka siasa za urithi za eneo hili la Mlima Kenya zinaendelea kushika kasi na kila kiongozi akivuta upande wake kuhakikisha kuwa amekuwa pale kwenye eneo ambalo lina mazungumzo kuhusiana na serikali ya mwaka ujao baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na ningependa tu kuzungumza na viongozi ama baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Mlima Kenya, hasa eneo la Mlima Kenya Mashariki, ambao wamekuwa kwa muda mrefu wakisema kuwa wamekuwa wakitengwa kwenye uongozi na katika maeneo hii ama maeneo haya ya Mlima Kenya. Ningependa kuzungumza na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga apate kutuelezea tu jinsi hali imekuwa ikiendelea hapa katika eneo hili la Mlima Kenya. Tumepata kuona spika wa bunge la kitaifa akitawazwa kwa wakati mmoja, na pia vile vile tukapata kuona akielekea katika maeneo ya Meru na kuwaleta kwa pamoja wale ambao ni wafanyabiashara na ambao ni wasomi katika eneo hilo na kusema kuwa ni wakati sasa wa eneo la Mlima Kenya Mashariki. Je, kwa maoni yako, Mlima Kenya Mashariki umekuwa ukitengwa ama hali imekuwa vipi?
Kwanza ningetaka kusema ya kwamba siwezi kukubaliana na kauli ya kwamba Mlima Kenya Mashariki tumekuwa tukitengwa sana, kwa sababu ukiangalia vizuri kwa muda wa miaka 10 sasa tumekuwa na spika wa bunge la kitaifa ambayo ni Justin Muturi, na kama nimesema mara nyingi ni kwamba ukiangalia katika zile arms ama arms za serikali zinakuanga tatu, ambayo ni executive, legislature na kuna na pia judiciary. Ukiangalia upande wa mahakama, juzi juzi tumepata Martha Koome ambaye sasa ni kusema ndio sasa mkubwa katika kitengo kile cha upande wa mahakama, na tukienda upande wa utungaji sheria na kama na bunge letu la taifa pia likiwa ni pia ni department ni mojawapo ya zile executive arms za government imeongozwa na Muturi, na hiyo ingine ambayo sasa ni presidency inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Tunapoweka mtu kama ni msemaji wa GEMA, yeye ndo anaenda kuchukua ushukani pale juu. Na ukiwa kila mtu ako, kila mtu Mswahili husema kila mwamba ngoma ngozi uvuta kwake. Kwa hivyo ni kusema yule ambaye ni msemaji, tukiangalia kutoka Mzee Jomo Kenyatta tukuja kwa Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa Muturi, imekuwa ni kwamba ukiwa ndo msemaji, wewe ukienda mezani pale kugawa vile vizuri vilioko vile vitamu vitamu viko pale, pia wewe unachukuanga ile kubwa kwanza inaenda kwako na ndo urahisi.
Labda kuna wale ambao watahisi kwamba Mlima Kenya labda imezembea kidogo katika kuwa na ule msukumo kuhakikisha kuwa wamo kwenye serikali ijayo. Pengine maoni yako, je, Mlima Kenya wamezembea zembea kidogo ama ndio sasa wamegutuka kwamba ni wakati sasa wa kusonga na kuhakikisha kuwa wako kwenye serikali ijayo?
Ningetaka kusema kwamba hata sikuzembea kidogo, tulizembea sana, kwa sababu wakati mnapojua kwamba rais wenu anatoka, mambo kama haya yalikuwa yanafanywa mapema ili kama kuna mtafaruku wote ambao ungetokea uweze kusuluhishwa. Sasa ukiangalia tumeenda kutatua tukiwa tumechelewa sana, na sasa kuchelewa kwetu nadhani sasa ndo tunaona matunda ya kuchelewa. Kwa hivyo ningesema kwamba hatuko pahali pazuri mpaka saa hii.
Asante sana kwa kutupa tu taswira kamili ya hali ilivyo katika maeneo haya ya Mlima Kenya. Bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba tumepata uhondo na haswa jinsi hali itakavyokuwa.
Shukran sana Daniel Kariuki. Mtazamaji, tunakushiriki.